Miaka 5 baada ya mradi huo kuanzishwa katika shule nchini.
We are indeed currently making the third such transition since the independence of our nation.
Katika ripoti hiyo, wanafunzi hao wanapaswa kujiunga na shule za upili katika njia isiyo ya kawaida, kwani matokeo yao yatatokana na alama wanazopata katika mitihani ya mara kwa mara darasani na ule wa kitaifa ambao ni wa darasa la sita. Kando na hayo, wanafunzi watatakiwa kujiunga na shule za upili ya chini, kisha shule ya upili ya juu na baadaye kujiunga na vyuo vikuu, kila kipindi kikiwa ni cha miaka 3.
844 curriculum became inconsistent with the aspirations of our growing nation, particularly because of its overload curriculum and its academic and examination-focused approach.
Huku darasa la kwanza katika CBC likitarajiwa kujiunga na shule ya upili mwaka 2023, jopo hili limependekeza shule ya upili kuongeza rasilimali shuleni ili kuhakikisha wanafunzi katika madarasa matatu ya sekondari ya chini wamepata elimu, kumaanisha idadi ya wanafunzi katika shule za misingi huenda ikapungua. Rais alitupilia mbali mtihani wa kitaifa wa KCPE ambao umekuwa ukifanywa kwa zaidi ya miaka 30 na kufanya kipaumbele CBC ambayo alisisitiza kwamba itasaidia vijana kusoma na kuelewa, sio kwa sababu za mitihani tu.
It proved rigid and unforgiving to the learner who did not fit into its mold. A mold that placed inordinate emphasis on content as opposed to competency, raw knowledge as opposed to hands-on skill.
Kando na kukubali changamoto wanazozipitia katika uzinduzi wa mradi huo wa CBC, Rais alisema katika uzinduzi huo uliofanyika mwaka 2019 kuwa hiyo ni njia thabiti ya kuhakikisha wanafunzi nchini wanaweza kushindana na wengine duniani.